Lakini tuelekee aliko mwenzangu Ben Kirui. Ni eneo ambalo Jumatatu iliyopita ndipo ambapo mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya ulianzia msafara wake wa maandamano polepole hadi kuishia katika maeneo ya Kibra. Leo hii hali ikoje maeneo ya Kawangware, Ben Kirui?
Naam, Rashid, tuko katika mtaa wa Kawangware na wanasema afikaye kisimani mapema hupata maji maenge au maji safi, na vivyo hivyo ndivyo wafanyi biashara katika mtaa huu wa Kawangware, hata wakazi ambao wametumia fursa hii ambayo wanashuhudia utulivu kuweza kufungua biashara zao, na tumeweza kuona biashara nyingi hapa zimeweza kufunguliwa wakati utulivu ungali unashuhudiwa. Rashid, kumbuka kwamba siku ya Jumatatu huu ni mtaa ambao uliweza kushuhudia patashika pale vurugu ziliweza kuzuka wakati kinara wa Azimio Raila Odinga alikuwa akipita katika mtaa huu, na sio hapa tu katika steni ya Kongo ambapo hali ya utulivu unashuhudiwa, pia katika maeneo tofauti, zungumzia Kawangware 46, Kawangware 56 na pia vilevile Kona, sehemu ambapo tumeweza kufika ama katika pita zetu tuliweza kupata kwamba hali ya utulivu inashuhudiwa. Maafisa wa polisi vile vile wako hapa kuhakikisha kwamba hali hii itaendelea kushuhudiwa siku nzima. Tunaona maafisa wa polisi walikuwa hapa asubuhi na mapema saa 11 tukiwa hapa bado walikuwa washafika hapa tayari, walikuwa wameraukia shughuli hizi, na unapoona magari pia ni mengi, magari ya usafiri kuweza kuhakikisha kwamba wasafiri pia wanafika katika sehemu tofauti, hasa katikati mwa jiji la Nairobi. Na unapoona Rashid, ni kwamba shughuli ni nyingi katika steni hii ya Kongo, kumaanisha kwamba wakazi wa Kawangware wameweza kurauka na kuhakikisha kwamba shughuli za kila siku zinaendelea. Hatujui hali itakuwaje baadaye, lakini sasa hivi hali ndio hivi, wafanyi biashara ndio hao wanahakikisha kwamba wanaendesha gurudumu la maisha ili kupata kipato cha kila siku. Hamna lolote Rashid, wakati wa sasa, lakini tunazidi kuzunguka zunguka tu, na pia vile vile tuliweza kufika maeneo ya Kangemi ambapo Jumatatu asubuhi walikuwa wamewasha gurudumu na kuweza kutatiza usafiri katika barabara ya Waiyaki Way, lakini hali ya leo ilikuwa tofauti kabisa. Wakazi wametulia na shughuli tu zinaendelea vile vinapaswa kuendelea Rashid. Kwa hivyo tutazidi tu kutembea maeneo tofauti tofauti katika mtaa huu wa Kawangware kutathmini hali na kuona jinsi ama kuwapa watazamaji wetu taswira kamili. Rashid.
Naam, shukran sana, shukran sana ndugu yangu Ben Kirui. Kama wanavyosema ni kwamba watu wanaendelea na biashara zao kama kawaida, tofauti na ilivyokuwa wiki iliyopita mapema mno, lakini watu wameamua kujenga taifa, baadhi yao wakiwa wamefungua biashara zao bila hofu yoyote, kama wanavyosema wenyewe kwamba kukaa bure si kama kuzurura bure, maanisha kwamba ukienda ukitafuta huenda ukafanikiwa katika kutafuta kwako. Ndivyo.